Kwanza napenda kutoa shukrani kwa fans wote ambao mmekuja hapa na wale wote ambao mmeshuhudia mtanange huu kupitia simu zenu za mkononi kwenye channel ya Bongo Boxing Safari na Jemedari TV. Wote nawashukuru, na kikubwa nafurahia kwamba hapa ndo nimeanza mwaka 2023 na nafurahi sana kwa sababu nimeanza mwaka vizuri, na nakumbuka jana niliwa promise mashabiki wangu kwamba nitafanya vizuri, na namshukuru Mwenyezi Mungu kweli nimeweza kufanya vizuri, na nawaahidi kwamba nitaendelea kufanya vizuri mpaka mwaka unapogeuka. Asanteni sana.
Suma kwa kumalizia, umeonekana kuwa unafanya vizuri, halikadhalika KO mara kwa mara, lakini leo umeonekana umemaliza kwa pointi. Shida ilikuwa ni wapi?
Unajua siku zote michezo waga inabadilika badilika. Kwa hiyo simtegemee mtu kwamba kila siku mchezo anaocheza basi atacheza hivyo hivyo. Mchezo unabadilika siku na siku, na itegemea na mtu ambaye anakutana naye. Ila kwa mchezo ambao nimecheza leo hii na mpinzani wangu, mimi binafsi najipongeza na najipa shout kubwa sana kwa sababu sio mchezo mbaya, nimefanya vizuri kwa sababu mpinzani wangu ni mtu ambaye alikuwa ametolea sana hii mechi, kwani yeye ana cha kupoteza kwangu, ila mimi ndo nilikuwa na cha kupoteza. Kwa hiyo nilikuwa na nguvu kubwa sana kuitumia ili niweze kuibuka mshindi. So namshukuru Mwenyezi Mungu.
Suma, mpinzani wako anaonekana alikuwa mgumu sana na wewe ulifanikiwa kushinda hili pambano, na mara kwa mara ulionekana unabadili style za pambano hili. Unadhani mpinzani wako alikuwa mgumu kiasi gani?
Mpinzani wangu hakuwa mgumu, ila kwamba kambi yake ilikuwa inamlazimisha acheze mchezo ambao hajauzoea. Ameambiwa force aje anaribie kwa sababu yeye hana cha kupoteza kwangu. Kwa hiyo ndo mchezo aliocheza. Sasa mtu anacheza mchezo kama huo, inabidi utumie akili nyingi na michezo mingi sana ili uweze kutoa ile nia yake anayokuja kuifanya kwako.